Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi waishio pembezoni mwa mgodi wa dhahabu Barrick North Mara katika kijiji cha Nyangukuru, kata ya Kibasuka, wilayani Tarime mkoani Mara wameiomba serikali kuingilia kati ili waweze kulipwa fidia katika maeneo ambayo tayari yamekwisha fanyiwa tathmini tangu mwaka 2013, lakini mpaka hivi sasa hawajapatiwa stahiki zao, jambo ambalo linazidi kuwashusha kiuchumi. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamedai kuwa maeneo ambayo tayari wameshafanyiwa utathmini ni fezi ya 24 na 34, na kwa sasa miaka 7 imepita tangu kufanyiwa utathmini huo, lakini hawajawahi kulipwa, jambo ambalo linakwamisha kimaendeleo kwa wananchi hao.
Kwa hiyo ombi langu nilikuwa ninaomba rais wetu ambaye ni rais wa wanyonge, nina imani hajui tatizo lililoko Nyamichele. Akilijua hilo litatatuliwa.
Niko naishi hapo, najuma mapera, naenda kuuza, nalipia watoto wangu kagu, nalipa, naenda kuchukua maembe, naweza kuuza, nanunulia watoto wangu madaftari. Leo nitoe wapi? Masikini wa mtu leo nitoe wapi? Kijiji cha Nyamichele ukisikia Mheshimiwa Magufuli, tunakulilia wewe Magufuli wetu wewe.
Kwa hiyo mimi naomba serikali yako iingilie kati na iweze kutoa kwa taarifa kwa vyombo vinavyohusika ili hawa watu walipwe fidia zao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Nyangukuru Chacha Makuri amesema kuwa suala la fidia sasa limekuwa kero kwa wananchi, hivyo ameiomba serikali kuingilia kati suala hilo ili wananchi walipwe.
Tuliposikia kwamba wamelipwa wakazi wa Matongo hapa, hilo limekuwa gumzo, maana tunategemea kwamba ilisemekana kwamba bado kwa imetoka Matongo wanakuja kulipa Nyakunguru, lakini ni kitu ambacho tukienda kuuliza tunakuwa kama tunapozwa tu kwamba subirieni tunakuja Nyakunguru.